Odinga atangaza marejeo ya maandamano makali hapa nchini kuanzia Ijumaa ya mwezi wa 7. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Sasa ni dhahiri shairi kwamba marejeo ya maandamano yameweza kurejea tena. Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza Ijumaa ya mwezi wa 7 tarehe 7 kama siku ambayo michezo ya kimbikimbi baina ya maafisa wa polisi hapa nchini itaanza rasmi, na akaweza kuomba Wakenya kuweza kuboycott, kuweza kulipa taxes ili kuweza kumpea wakati mgumu Bwana Rais William Samoei Ruto. Vile vile Bwana Odinga aliweza kuwaomba Wakenya kuweza kujiunga pamoja ili kuweza kutia sahihi, kwa sababu kuanzia Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 7 atakuwa anapita kote nchini kuweza kukusanya sahihi ili kuweza kumuondoa Rais William Samoei Ruto afisini kwa kile ambacho anasema kwamba ameweza kufeli kuweza kutekelezea Wakenya kazi jinsi ambavyo aliweza kusema kwamba atakuja kufanya kazi hiyo kipindi cha kampeni. Kipindi hicho hicho wakati ambapo Raila Odinga ameweza kutangaza marejeo ya maandamano, muungano wake Rais William Samoei Ruto unaonekana kwamba umeweza kuingiza baridi na kuweza kumpembeleza Raila Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kulegeza kamba ya maandamano na kuweza kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya bipartisan ili kuweza kuangalia zile bidhaa ambazo ama yale mahitaji ambayo Bwana Odinga anataka yaweze kushughulikiwa. Kumbuka kwamba Odinga anasema kwamba nia yake ni kutaka kuona kwamba Juliana Cherera wameweza kurejeshwa kazini, Wakenya wameweza kupunguziwa ushuru pamoja na gharama ya maisha imeweza kushuka.